Lakini tunaona kabisa kwamba kuna watu wako kwenye wokovu miaka na miaka, lakini wanasubiri simu ya mchungaji ndio aweze kuja kanisani. Yuko kwenye wokovu miaka na miaka, anakuja kanisani, kanisa ndio hilo, alafu anasema nilisahau kama siku hiyo ni ya ibada. Huyo mtu hayuko kwenye mazoezi akiwa peke yake. Yaani dalili za kuwafahamu, unajua kabisa huyu anahitaji, anataka afungiwe kamba, avutwe tu, avutwe, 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 avutwe. Lakini ndo avutwe, anafikia mahali gari watu hawawezi, hata gari ikiwa imeharibika hapa kwa Matias, hakuna mtu anaweza kaivuta hiyo gari wakaisukuma mpaka wakaifikisha mahali moja. Wataivuta vuta sana wafike darajani. Utaona mmoja mmoja anaanza kurudi nyuma, mwingine anarudi nyuma. Sasa tutaisukuma hii gari mpaka wapi? Haiwaki. Maana yake nini? Tunaisukuma haiwaki. Petroli imewekwa haiwaki. Sasa yeye anambia bwana, wewe tafuta fundi wa kutengenezea gari yako. Maana yake nini? Wamechoka, wanakosa nguvu za kuendelea kusukuma. Ndio hivyo hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba katika maisha yetu ya wokovu twapashwa kufanyia mazoezi maisha yetu ya utakatifu. Ndio akasema hapa, atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Ndio mazoezi yenyewe hayo. Unaona, katika yeye hufanya nini? Hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mstari wa 3 hii, kwamba katika yeye kila mtu aliye na tumaini la kwenda mbinguni hana kazi nyingine hapa duniani katika maisha yake anayoishi isipokuwa ni kujitakasa. Akizungumzia kujitakasa manake ni hii: mimi nafanya kazi na najaribu kuliangalia eneo langu la kazi kwamba lisiingie dosari na lisiingie uchafu, na endapo litaingia dosari ama uchafu, kwa maana mimi nimeharibu, niwe mwepesi wa kuingia kwenye toba, kutengeneza, kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaza vibaya mawazo. Kuna watu ambao kila wakikaa wao wanawaza vibaya. Kwa nini? Walikuwa huko kila siku mawazo yao yalikuwa ni mabaya, kila wakati mawazo ni mabaya, kila wakati mawazo ni mabaya. Sasa inamchukua mtu huyu muda mpaka ije kaondoke. Inahitaji mazoezi ya kuweza kuyafanya kufikia mahali ambapo utaweza kuuona ule utakatifu. Na siku zote mimi nafundisha hapa, alafu nikasema kwamba ukishamuonyesha Roho Mtakatifu ya kwamba uko kwenye mazoezi, ina maana yeye sasa atakusaidia. Huyo ndo mwalimu wetu, si ndio Biblia inasema ni mwalimu? Ana huduma zake 5. Ni mwalimu, ni msaidizi, ni kiongozi wetu, ni mshauri wetu na ni mfariji wetu. Hizo zote 5 ndio zinatumika katika huduma ya kukamilisha kanisa, kuwakamilisha watakatifu. Kwamba mahali ambapo nimelemewa atanisaidia huduma yake. Sasa mimi nitakapomuita nikihitaji msaada wake, atakuja atanisaidia. Mahali ambapo sielewi, kuna wakati mwingine unaweza ukagafilika, na sasa mimi hao wanasema hivi, hao wanasema hivi, sasa mimi sijui kama hili ni kosa ama sio kosa. Roho Mtakatifu, naomba unifundishe. Atakuja kama mwalimu. Unaweza ukashangaa, siseme na wewe hapo, lakini ukashangaa amekuingiza mahali, ama umekuja kanisani ukashangaa, haha, jibu lako limejibiwa kupitia neno ambalo lilikuwa linakusumbua. Unafika mahali unasikia umegafilika, huelewi niamue nini, nifanye nini. Anakuja kama mshauri, lakini ukimuita. Kwa hiyo ndio hapo tunaambiwa kwamba kila mwenye matumaini hayo hujitakasa. Na kujitakasa sio kwamba unafanya mwenyewe, lazima umshirikishe Roho Mtakatifu. Kwa nini unamshirikisha yeye? Kwa sababu yeye ndiyo hiyo roho iliyo takatifu. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yeye ndiyo hiyo roho iliyo takatifu, roho ya Mungu iliyo takatifu, ambaye Mungu aliiachilia hapa duniani ili kuwakamilisha watakatifu wake wawe watakatifu, wafae siku Kristo anakuja kuchukua kanisa lake. Kwa sababu hatuna njia nyingine ya kukamilishwa, hatuna njia nyingine ya kutakasa kwao kama Roho Mtakatifu hawezi kuhusika. Ni yeye ndiyo hiyo roho. Amina. Na watu ambaye tumeokoka wengi hawana story na Roho Mtakatifu, bila kujua kwamba kwa 100% ya maisha yangu ya wokovu, hata kwa 0.0% Roho Mtakatifu asipokuwepo, usipomweka, usipomhitaji, usipomwambia, usipomhusisha katika kipengele hicho kidogo, nakwambia hivi, kinaweza kikakukosesha mbingu. Kwa sababu Yesu, wakati ule tajiri alipomjia Yesu akamwambia, nifanyeje ili niurithi ufalme wa Mungu?
Aliona, alisikiliza mafundisho ya Yesu, akasikiliza kila mkutano, alafu akaona sasa mimi mbingu naitamani, lakini nifanyeje? Mbona nimfuate mwenyewe? Akamfuata akamuuliza, sasa mimi nifanyeje Rabi? Niulize. Akamwambia haya. Akampa maagizo, pende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho yako yote, kwa moyo wako, kwa nguvu zako zote, mpende Mungu. Akasema mbona hayo mimi nayafanya? Akamwambia unayafanya, sawa. Haya, nenda kauze mali yako sasa. Wewe si tajiri, chukua mali yako yote ukapeane, ukauze, alafu uwape watu, ugawie maskini. Yule akasema hapana, hapo umegusa mahali pabaya. Kwa maana yake ni kwamba Biblia inasema kwamba alienda zake. Maana yake ni kwamba kuna sehemu alikuwa hajakuwa tayari kuiachilia kwa ajili ya Mungu, lakini ufalme anautaka. Sasa sehemu yoyote ndogo katika maisha yetu ya wokovu, haijalishi ni ndogo kwa kiasi gani, na hapo ndipo ambapo shetani anakuwa mjanja na watu wanakuwa tunashindwa kumuelewa. Unaweza ukafanya asilimia 99.99 vyema, lakini ukapoteza kale ka pointi ka mwisho, kale tu kanatutoa knockout, mbingu siingii. Kwa sababu pointi hiyo inakuondolea wewe kupata 100%. Kweli uongo? Nikiwa na shilingi 999,900 na senti 90, nina milioni 1? Sina. Nimepungukiwa na senti hii. Kwa hiyo kokote nikienda siwezi kusema hii ni milioni 1 na siwezi kuiandikia milioni. Hata nikienda benki siwezi andika milioni 1. Kwa sababu ili data ziweze kuingia kule lazima ile hela iwe kamilifu. Si ndio eh? Kwa hiyo sasa natoa hiyo mifano ili kuweza kuelewa kuna jinsi ambavyo wana wa Mungu ama sisi tuliokoka tumechukulia mbingu ni kama vile soko la hapa kwa Matias hapa wanaita mnadani, ama soko la pale maili 1. Hapana. Ufalme wa Mungu ni mahali kwengine, kuna heshima yake na kuna sheria zake ambazo tayari, nitumie kanuni ambayo hiyo itakuwa neno zuri. Kuna kanuni zake ambazo tayari zilishawekwa ambazo hazitaenda kinyume na kwa sababu wewe ulitaka iwe hivi. Kwa hiyo kwa pointi hii ndogo Mungu atanielewa tu. Kuna kanuni ambazo zilishawekwa, na ili basi niweze kufikia ile nafasi, sijui kwa kizungu anasema to meet the criteria. Hiyo ni nafasi, niseme ni nafasi, opportunity, kuipata ile nafasi ambayo nitakuwa na nipate ile haki ya mimi kuingia. Ama nimeenda benki kama ninavyosema, kwenye akaunti yangu mimi nina hela benki, siendi kuweka, lakini nina hizo 900,999 na senti 95 zimepungukiwa hiyo senti 50 tu. Nikaenda pale mimi nikaandika cheki ya milioni 1, benki hawatanipa, hawatatoa senti yao hiyo 50 kuniongezea mimi kwa sababu nimeandika milioni 1. Kwa nini? Kwa sababu sina hiyo milioni 1. Kwa maana kwa sababu sina hiyo milioni 1, watanirudishia cheki, wataniambia hapa kuna kiasi hiki, kwa hiyo andika hicho, andika kiasi hiki. So katika maisha yetu ya wokovu, maisha ya kujizoeza kuishi, sorry, maisha ambayo tunatakiwa kuishi nayo ya kujizoeza katika kuishi katika utakatifu yananihitaji mimi. Mimi ndio nitakayetendea kazi hiyo, lakini nikimshirikisha Roho Mtakatifu, yeye sasa ndio atakayenifundisha, ataniongoza, atanishauri namna gani ya kuweza kwenda hivi. Na kama nilivyosema kwamba utakapokuwa umeshamshirikisha yeye na maana ukishamshirikisha ndio umemuonyesha kwamba mimi nahitaji msaada wako, mimi nahitaji unifundishe. Ni kweli nafahamu kwamba kuna utakatifu, lakini mimi sijui namna ya kukaa kwenye utakatifu na kuhitaji wewe ndio unifundishe. Sasa yeye ndio ataingilia kati. Anaingiliaje kati? Ataingilia kati, umemwambia ataingilia kati wakati anapokuona unaanza ama unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndio atakuja hapo mbele yako atakuzuia. Unakuja spidi, atakuja hapo mbele yako atakuzuia. Mara nyingi anapokuwa anafanya hivyo, sisi tunampiga kipepsi, tunamuondoa, kwa sababu tuna haraka zetu, tunaelekea Mahali, lakini kwenye uharibifu. Lakini wakati huo anapokuja kukuzuilia hapo, wewe bado hujaiona hatari iliyo mbele yako, ila yeye anakuwa anaiona. Anajua kabisa huyu akiendelea na mtazamo huu, akiendelea na tabia hii, akiendelea na mwenendo huu, akiendelea na haya nayo yafanya, pale mbele shetani ashalenga mitego yake, ameshakaa hivi, ameshakusanya mapepo yake, amekaa pale, wamekaa standby, wanakungojea. Maana wanakuona unavyokuja speed, lakini wewe huwaoni. Sasa Roho Mtakatifu anakuja pale mbele wakati bado ni mapema sana, wakati sura bado inaonekana ni nzuri tu, wakati maisha bado unayaona ni mazuri tu, kila kitu tunaona kizuri. Sasa ukifika pale unasema mimi mwenyewe naenda zangu huko na mtu ameniitia hela, Mungu amenifungulia mlango nipate hela, shetani anataka kuniwekea stop bila kujua ni Roho Mtakatifu ndio amekuzuia, kwa sababu ameona kule mbele kuna nini? Kuna mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunampiga kipepsi, mara nyingi. Na mimi nilishafanyaga hivyo sana. Nikaingia kutubu. Alafu sikiliza nikwambie. Unapoacha kumtii Roho Mtakatifu, unapotubu unatubu kwake yeye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yeye aliachwa hapa duniani ili ndio atusaidie sasa na atuongoze katika, kama nilivyosema, katika hizo huduma zote tano. Sasa kitendo cha mimi kutokumtii yeye katika kile alichotakiwa kufanya kwangu, mimi ni kosa hilo liko. Na mimi siwezi kwenda kumwambia Yesu nisamee kwa sababu nilienda nikaanguka kule. Kwa nini ulianguka? Kwa sababu nilikataa kuzuiliwa na Roho Mtakatifu. Kwa sasa unaenda kutubu kwa Yesu kule kwa sababu ushaanguka, na huyu uliyemkatalia mwanzo umeacha. Alafu maisha yako yanaendelea, unaendelea tena kwenda, yani kwa maana hiyo ukitubu kule kwa Yesu hujatengeneza mazingira ya huyu kukusaidia tena. Sasa huyu ulishampiga kipepsi, amekaa kule pembeni, sasa anakuogopa, anakaa huku pembeni. Wewe umetubu kule kwa sababu ulianguka kwa kukataa kuzuiliwa huku. Kwa hiyo anguko lako umelitubu kule. Sawa, Yesu ni wa msamaha, ameshakusamehe. Lakini je, Roho Mtakatifu ataenda na wewe tena? Swali. Hataenda, hata kufuata, hata kuzuia tena. Ni mpaka pale utakapogundua wewe kwamba hapa nilimkosea Roho Mtakatifu, kwa sababu atakukumbusha. Biblia inasema kwamba yeye kazi yake ni kutukumbusha yote na kutukumbusha kuyashika pia yale yote. Atakukumbusha, utaona tu picha, ataileta picha huu mpaka wakati fulani labda ulisikia mtu fulani akisema na wewe, mbona mimi kama naona kama vile alifai. Alafu kisha wewe ukasema, ah bwana wewe, na wewe pia usinionee wivu, acha mimi niende. Unaenda. Ndio utaona imekuja vup, alafu utasema, ah, hivyo usikute yule alikuwa ni Mungu ananizuia. Usikute ni Roho, mara nyingi tunasema alikuwa ni Mungu. Huyu usikute ni Roho Mtakatifu alikuwa ananizuia. Lakini sasa nilienda nikaanguka huko. Nishatubu. Ulitubu kwa Yesu. Kwa yeye ambaye alianza na wewe huku mwanzo hukumwambia. Kwa hiyo lile linabaki pale pale, na ni kwamba ulikataa kumsikiliza. Anaweza akakuangalia, akakuhurumia, akaja tena. Akaja kuambia sasa basi wakati atakapokuja, hata kuja kama vile alivyokuja mwanzo. Utamsikia tu anakunongoneza. Usiende. Unaanza kusikia ndani ya moyo wako kama sauti si sauti, kama moyo unakinai kwenda, kama vile unaona kama vile unaanza kuwa na maswali, mwisho unasema ah, wacha niende. Umeshamkatalia tena. Umeshampiga kipepsi tena. Amekuja amekunongoneza. Kwa sababu saa zile alikuja akasimama mbele ukamsukuma. Akasema sija akanisukuma tena mara ya pili. Roho Mtakatifu is a gentleman. Kwa sababu ile ni nafsi iliyo hai. Asije akanisukuma tena. Wacha tu mimi sasa nimsemeshe Hellen, unakoenda huko ni kubaya. Hellen, unakoenda kule ni kubaya. Unasikia tu huko ndani taa zinawaka tena zinawaka, alafu bado unaenda tu, unaenda tu. Sasa mara ya tatu anakuona tena, unataka kwenda kuanguka. Na sasa huyu mara ya kwanza nimemzuia, amenipiga kipesi. Mara ya pili nimesema naye hajanisikiliza. Hebu ngoja nimwache nione anaendaje. Unaenda. Sasa wewe Mkristo ama mwana wa Mungu wa jinsi hiyo ni yule ambaye kila itwapo leo yeye anasimama, anaanguka, anasimama, anaanguka, anasimama, anaanguka. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hayo ni makosa ambayo tunakuwa tunayafanya sana, na mimi niliyafanya sana na nikatubu sana kwa Roho Mtakatifu. Nilikatubu sana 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 mpaka nilipomtibi, yani nilivyomuonyesha ya kwamba niko tayari sasa, kwa sababu nishaelewa, niko tayari kwenda na wewe. Kwa hiyo sasa akageuza design, nafikiri niliwaambiaga hapa, kageuza design. Nikianza kwa mfano, hata kama nawaza vibaya labda kuhusu mtu, labda mtu ameniuzi ama nini, alafu kikaniumiza moyo wangu, sasa kinaanza shetani anaanza kukijengea hoja ndani yangu, kinakuja kuanzia kwenye mawazo. Unaanza kuwaza kwanza, kwa nini alifanya hivi? Kwanza amendara, kwanza yule. Hoja inajengwa, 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 nawaza, nawaza. Nashangaa kama nilikuwa na simu vile, ile simu kara.
Imeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kama nilikuwa nakula chakula, chakula kinaanguka. Kama nilikuwa nimebeba kitu kinaanguka. Hata kama nikupasuka kitapasuka. Hizo ndio ishara mimi Roho wa Mungu anasemaga na mimi sasa hivi. Nashangaa, najua kabisa hichi nilikuwa nakiwaza hiki ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa natoka huko ninakotoka. Tuko tuna mtumishi mmoja tunaongea, tukaanza kuongea mpaka tukajikuta huyo. Tulikuwa tunaongea kitu cha msaada kwa ajili ya watu mpaka tukajikuta kwamba tushaingia kwenye kusengenya na sisi hatujui. Nasikia kama vile Roho wa Mungu anasema na mimi, lakini naona kama vile mastori matamu. Tumefika mahali patamu, mambo yanaendelea. Tukaenda we mpaka tukafika mahali tukamaliza. Tukafika, kumbe shetani ashatega mtego wake kule mbali. Sasa si ameshajua amenikamata. Anajua hapa Hellen namkamata, hana mahali pa kukwepea kwa sababu tayari nimeshachafuka. Sasa nikasikia tu ndani yangu, usipite ile njia, katiza hapo ndio katokee kule. Nikamwambia yule mama, wewe ulikuwa unaenda kushukia wapi kule? Maana mimi sitaki kwenda kupitia barabara kubwa hivi kukata kona, nataka nikatizie huku nitokee hivi. Kana mimi naenda kupandia kule hivi. Mwisho nikasema basi acha tu nimpeleke. Kumbe shetani yeye ashaseti mtego wake bwana. Nafika pale kwenye kona hiyo ndio sasa niende nikamshushe. Mimi hata ukiniuliza kwanza sikuiona hiyo pikipiki kwa macho yangu, lakini pikipiki ilikuwa hapa mbele yangu. Ni kama vile nilipigwa upofu fup. Nakata tu kona hivi nilisikia tu pikipiki imekuja sasa ikanigonga mimi. Pale pale wakati kile kitendo kinafanyika, Roho wa Mungu ananiambia umekosea. Mimi wala sikutaka kusikiliza kwamba nimegongwa na gari, niliingia. Bwana Yesu nisamee, Roho Mtakatifu nisamee. Nilianza kutengeneza kwanza. Nakumbushwa yale nilikuwa tukiongea. Sasa haya yalikuwa ni ya msaada. Yalikuwa ni hivi hivi. Lakini kumbe kuna mahali tulizidisha. Kuna mahali tutakiwa nikomee. Sasa mimi nikaendelea. Shetani akajua kabisa huyu sasa huyu ni mali yangu kabisa. Naenda kummalizia pale pale barabarani. Sasa bahati nzuri Roho Mtakatifu kwa sababu ya upendo wake yule nani pikipiki akaenda akagonga kwenye tairi na tairi yangu ikapasukia hapo hapo. Sijui hata aligongaje tairi ikapasukia pale pale. Kwa hiyo nikaingia tu gharama, kuchoka, kuchelewa na gharama ya fedha kutafuta watu wanibadilishie tairi na kukosa spare tairi, lakini kilikuwa ni kifo kimeandaliwa kwa ajili yangu. Sasa mimi nasema haya kwa sababu ni vitu huwa vinatokeaga. Alafu wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kuna kitu kimetokea kwako ukashindwa kuelewa kwamba kimesababishwa na nini. Lakini sasa hivi uanze kukagua, ndio tunazungumza habari ya kujizoesha kuishi maisha matakatifu. Uanze kutengeneza mazingira ya kukagua maisha yako. Uanze kutengeneza mazingira ya kukagua mwenendo wako. Uanze kutengeneza mazingira ya kukagua mitazamo ya kufikiri kwako. Siku zote uwe mitazamo yako ya kufikiri iwe ni positive. Positive ndio chanya. Siku zote mitazamo yako ya kufikiri iwe ni chanya. Sasa ukishaanza hiyo, kule ndani katika ulimwengu wa rohoni unaonekana na unajulikana. Sasa mtu ambaye ameishi hajali ile ninayosema kwamba yeye atatubu tu akishaanguka alafu kwa anaendelea, hana story na Roho Mtakatifu, anaendelea tena kumpiga vipepsi, piga vipepsi, anaendelea tu na shughuli zake. Mtu wa namna hiyo shetani hana haraka naye, kwa sababu anajua yule ni wa kwake. Anakuwa na haraka kwa wale ambao wako kwenye mazoezi ya utakatifu, kwa sababu siku zote anatafuta mlango mdogo tu ili akumalize. Lakini wale ambao wamezoea kuishi katika maisha hayo, ndio maana unaona watu wanakuwa wameokoka, wanaishi katika dhambi na hawadhuriki, hawafanyi chochote, kwa sababu shetani hana haraka nao. Ana haraka na wale kuwaondoa wale ambao maisha yao wamefanya maamuzi. Kwa hiyo tunapofika mahali pa kusema kwamba tumeokoka na tuna safari ya kwenda mbinguni, ina maana kwamba huo umejizatiti ya kwamba unakaa ndani ya Yesu, ukimsihi Roho Mtakatifu katika mazoezi, yani katika kuishi maisha yaliyo matakatifu. Kwa hiyo siku hadi siku katika maisha yako basi iwe ni mazoezi ya kuishi maisha matakatifu, ili basi katika hayo ni mlango unakuwa umeufunga wa shetani kupata nafasi ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mjanja sana, ni vitu ambavyo anavifanya, na ndio maana watu wengi waliokoka wameamua kuishi maisha rahisi. Maisha rahisi ni gani? Ya kutamka kwa kinywa kwamba tumeokoka, lakini wakiishi matendo ya dhambi. Hayo ndio maisha rahisi ya kwenye wokovu. Maana shetani hata kugusa wala hata kufuatilia. Maisha yako yatakuwa shwari tu, utaendelea vizuri, lakini mbingu huingii. Ndio hapo sasa anasema huyu wala sina shida naye, kwa sababu tayari nishamkamata, ni wa kwangu, mbinguni haendi huyu. Kwa hiyo hata mkisema mnang'ang'ana naye kwenda kumuondoa, tuwaondoeni wale ambao wanaojifanya kwamba wamefanya nini? Wamejizatiti.
Kwa hiyo watu wengi ndio unakuta kwamba wameamua kuishi maisha ya wokovu yaliyo rahisi, ambayo katika urahisi huo basi kuna hatihati ama sijui niseme kwa kuna nini, kwa maana kwamba kuna ugumu wa mtu kama huyo kwenda mbinguni, labda atengeneze. Na mtu ambaye kila saa ni wa toba, huyo ni mtu ambaye shetani akimpatia mwanya kidogo tu anakumaliza, ama anaingilia kati anakisha amekuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 4, tuko katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Anasema mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaona? Kila atendaye dhambi anafanya nini? Uasi. Sasa mimi ukiniambia kwamba mimi nimeokoka alafu naishi kwenye dhambi, mbele za Mungu mimi ni muasi, nimesha muasi. Mimi mtu asikudanganye, wala mimi mtu hawezi kunidanganya kwamba Mungu ni wakusamehe tu, Mungu ni wakusamehe. Ni kweli ni wakusamehe, lakini sio wa mzaa. Bado Mungu ana principle zake kwamba kwa sababu tu anajuana na sisi tu, anajua sisi ni wadhaifu, anajua sisi ni watoto wake ni wadhaifu, kwa hiyo hana shida sana na sisi. Unaishi hivyo. Unapoendelea kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, mbele zake tayari niliwafundisha hapa kwamba automatically jina lako linakuwa limefutika. Yaani hata kama jina kitabu kilikuwa kimewekwa hapo, inapotokea kwamba wanakuja kuangalia, sasa wewe ndio umekufa, wanakuja kuangalia kitabu, haya ngoja tuangalie. Ndio maana wanaangalia kitabu kwa sababu inafutika automatically. Sio kwamba kuna malaika kazi yake anaandika, kazi yake anafuta. Inaandikwa na inafutwa.